Jioni ya leo kama jinsi Mungu alivyokusudia tuweze kujifunza. Tunakwenda kujifunza neno la Mungu. Kichwa cha somo kinasema kumsikiliza Mungu. Kumsikiliza Mungu ndio kichwa chetu cha somo. Tutakwenda kuangalia katika kitabu cha Yeremia. Yeremia 7 mstari wa 24 mpaka wa 27. Yeremia 7 mstari wa 24 mpaka mstari wa 27. Ninadhani neno la Mungu limekwisha kuombewa. Nitaomba tu tuendelee. Ninaomba basi kama msomaji umeshafika, hebu naomba uangalie Yeremia 7 mstari wa 24 mpaka wa 27.
Biblia inasema, lakini hawakusikiliza wala kutega sikio lao, bali walikwenda kwa mashauri yao wenyewe na kwa ushupavu wa mioyo yao mibaya, wakaenda nyuma wala si mbele. Tokea siku ile baba zenu walipotoka katika nchi ya Misri mpaka leo nimewatuma watumishi wangu wote manabii kwenu ninyi, nikiamka mapema kila siku na kuwatuma, lakini hawakunisikiliza wala kutega sikio lao, bali walifanya shingo yao kuwa ngumu, walitenda mabaya kuliko baba zao. Nawe utawaambia maneno haya yote, lakini hawatakusikiliza; nawe utawaita, lakini hawatakuitikia.
Amina, ubarikiwe sana. Kama jinsi neno la Mungu linavyotuambia na kama tulivyosikia, neno la Mungu linasema kuhusu kusikiliza sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Mtu yoyote aliye na safari ya kwenda mbinguni au mtu yoyote aliyeokoka, neno kuokoka ina maana ni kuachana na mabaya yote, si ndio? Ni kuishi katika maisha ya utakatifu, ni kuishi kama Mungu anavyotaka uishi, si ndio? Ndio maana ya kusemekana kwamba kuliishi neno, si ndio? Ina maana unapoliishi neno, ina maana unamsikiliza Mungu anasema nini. Maana Yesu mwenyewe ndio neno, si ndio? Kwa hiyo inatakiwa tuliishi lile neno kama jinsi anavyotaka tuweze kuishi. Kwa hiyo ina maana hapa wana wa Israeli walikuwa, Mungu ananena na mtumishi wake Yeremia. Ina maana hawa wana wa Israeli kile kipindi wanatolewa katika mikono ya Farao, katika mikono ya wana wa Misri, ina maana walikuwa wanatumikia miungu, si ndio? Sasa ikatokea ni bahati au ni neema ya Mungu akawatoa katika nchi ya utumwa. Ni kama tulivyopata neema sisi mahali hapa, au nimepata neema mimi mahali hapa, si ndio? Maana wokovu ni wa mtu na Mungu wake. Mimi naweza nikasema nimepata neema mikononi mwa Bwana, alafu wewe haujapata neema mikononi mwa Bwana, lakini wote tuko pamoja, si ndio? Aliyepata neema mikononi mwa Bwana ina maana analiishi neno, anaishi katika maisha matakatifu ya Kristo. Ina maana ametolewa kwenye ile mikono ya yule adui katika utumwa katika nchi ya Misri, katika mikono ya Farao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana sasa wameweza kutolewa katika mikono ile wakaenda, lakini ndani ya kwenda kwao wakafika sehemu wakajisahau. Bwana Yesu asifiwe.
Wakajisahau ni kama vile wametolewa katika mikono ya adui. Ni kama hata vile sisi leo tunajisahau. Tunatolewa kwenye mateso, tunatolewa kwenye matatizo, tukipata neema tunasahau. Bwana Yesu asifiwe. Tunarudi tena kule kule ambapo tulikotoka. Ina maana hasa hata Mungu anasema hivi, hawatawasikiliza. Ina maana hawa ni watumishi wa Mungu, si ndio? Ni manabii wa Mungu wanaotumwa mapema asubuhi na mapema kwenda kuwapa habari za Mungu watu wa Mungu, lakini hawasikii. Watumishi wa Mungu kila leo wapo kwa ajili ya kutufundisha habari ya kumsikiliza Mungu, habari ya kumuishi Mungu, lakini hatusikii jinsi ya kumuishi nani? Kumuishi Mungu. Kwa nini tunasema hatusikii? Ina maana matendo yetu yanaonekana kwamba hatumuishi Mungu, si ndio? Huwezi ukaniona mimi ndani ya moyo wangu ninawaza nini, lakini utaniona kwa matendo yangu, si ndio? Ndio utajua kweli Mama Boke yuko kinyume na nini? Na Mungu. Maana matendo yake si yale anayotakiwa yafanye. Mama Boke kabisa ni mharibifu. Matendo yangu yananijulisha kwamba simsikilizi Mungu au siishi katika mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Ina maana Mungu aliwajua toka kwenye mioyo yao, aliwajua, na hata kwenye matendo yao aliwajua kwamba hawamsikilizi. Hata pia ametuma na watumishi wake hawatawasikiliza hata kama watawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana matendo yao yamekuwa ni mabaya kuliko ni matendo ya mababa zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ina maana wakati tulionao ni wakati wa neema ambao tumepewa na Mungu. Neema ni kitu kimoja cha ajabu sana na kitu cha pekee sana, huwezi kukilinganisha na kitu kingine. Ina maana ni kisehemu cha upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kaupendeleo fulani ambako tumepewa. Yaani ni mtu tu ameamua kukuchukua kwenye kanafasi, ngoja nimpendeleepo Mama Yese. Yaani moyo wake umefurahi kutoka ndani kupita upeo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kumpenda mtu mpaka ukapitiliza. Ninaeleweka nachoongea? Yaani unafurahi ndani ya moyo, yani mpaka unapitiliza, unatamani mpaka labda hata ungelimbeba, lakini kumbeba uwezi. Yaani ni upendo na ni furaha ya ajabu. Ndio upendo wa Kristo uliokuwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye upendo alioufanya mpaka alitoa uhai wake. Umeona? Yaani umepita nini? Upeo. Kwa hiyo ina maana ni neema ya ajabu sana tuliyoweza kuipata. Kwa hiyo katika neema hii tunatakiwa tuitumie inavyotakiwa kuitumia. Inatakiwa tuweze kumsikiliza huyu neno, maana ndiye aliyetoa upendo wake kwa ajili yetu ili tuweze kumsikiliza. Na hata makuhani wake anapokuwa na watuma, sio kwamba tusiwasikie. Ina maana tunapowasikia neno linarudi kwamba wamenisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba hawajanisikiliza. Tunatakiwa tumsikilize Mungu. Mungu anapendezwa na mtu yule anayemsikiliza. Unajua mambo mengi ya Mungu yanaenda katika maisha ya uasilia wa kibinadamu tulionao. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile kwenye mji. Huwa napenda kutolea mfano kwenye mji. Kwenye mji unakuta watoto na wazazi au mme na mke. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuta mwanamke anamsikiliza mme wake, ule mji una amani sana. Bwana Yesu asifiwe. Ule mji una upendo sana. Maana yule baba anajua ninasikilizwa. Jambo lolote nitakalosema ninasikilizwa. Mwanamke anasema mme wangu huwa ananisikiliza. Jambo nitakalomwambia huwa ananisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya kusikiliza kuna heshima, si ndio? Na pia kuna adabu, si ndio? Na pia kuna upendo, si ndio? Kwa hiyo ina maana vinatembea vitu hivyo sambamba. Kwa hiyo ina maana katika maisha ya binadamu Kwa hiyo kama unapenda kusikiliza mmeo au kusikiliza mkeo, hapo unafanya jambo lililo jema mbele za Mungu. Maana Mungu alimwambia mwanaume hivi, mpende mkeo. Mwanaume atampenda nani? Mkewe. Na mwanamke atamtii mme wake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu anajua ndani ya upendo kuna utii. Si ndio maana yake? Ina maana kama mwanaume atanipenda mimi, nina uwezo wa kumtii. Ule upendo wake unasababisha nimtii. Ina maana kama hatanipenda, itakuwa nina sababu mbona yeye ananichukia. Umeona hapo? Kuna sababu. Kwa hiyo ina maana Mungu aliangalia kabisa sehemu ya kutuweka sawa ili tumpendeze nani? Tumpendeze Mungu. Mwanaume yeye aliambiwa anipende, mimi niliambiwa nimtii, si ndio? Kwa hiyo ina maana Yesu alinipenda, si ndio? Kwa hiyo natakiwa nitii maneno yake yote anafanya nini? Anayonifundisha, niishi kupitia neno lake, si ndio? Kwa hiyo ina maana nikiishi katika neno lake, nikimtii katika neno lake, ni lazima ataendelea kunipenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana mtu anayefanya mapenzi ya Mungu, Mungu anaendelea kumpenda. Mungu anaendelea kumsogelea. Mungu anaendelea kumuonyesha mambo makubwa na magumu asiyoyajua. Mungu anaendelea kumsimamisha na kumfanya imara katika safari ya wokovu. Hata majaribu yanapopita kwa mawimbi ya namna gani, ni lazima asimame na kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kule kuliishi nini? Kuliishi neno, kumpenda Kristo mwenyewe, maana yeye ndiyo neno. Linapotumwa neno lake tunalisikiliza, na tukishalisikiliza tunamuelewa Mungu anasema nini katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi Roho Mtakatifu anasema hivi, watu wengi hatuliishi neno. Huwa anasimama anasema mahali hapa Roho, watu wengi hatuliishi neno. Huwa tunasikiliza tu lakini hatuliishi neno. Ina maana Roho ameshaangalia ndani ya mioyo yetu. Ina maana hatuliishi neno. Tunakuwa ni wepesi wa kulisikiliza mahali hapa, lakini katika matendo linatutoa nje. Ndani ya moyo wetu tunakuwa mbali nalo. Sasa jioni ya leo hii sauti ya Mungu tunaoambiwa kumsikiliza Mungu, hebu tujaribu kubadilika ili tuliishi nini? Tuliishi neno. Tuishi katika maisha Mungu anayotaka tuishi. Tusikilize yale anayoyasema Mungu ili tuweze kuyatenda na kuyafanyia kazi. Maana neno la Mungu linasema imani bila matendo imekufa. Si ndio maana yake? Kama Mungu anatuambia tuhudhurie ibada, afu tunasema tunahudhuria afu hatuonekani mahali hapa, ina maana si matendo yetu hayapo? Ina maana tunapofika mahali hapa tunaonekana tunahudhuria ibada, si ndio? Maana wewe ukiwa umekaa nyumbani unaambiwa Mama Kulwa, mbona sikuoni ibadani? Tuko pamoja. Tuko pamoja. Mbona matendo yako hatuyaoni? Hatuoni umekusanyika na wenzio. Maana hayo ndio matendo. Umechukua hatua mpaka kufika mahali hapa. Hayo ndio matendo sasa yanaangaliwa. Mama Kulwa anahudhuria ibada, si ndio? Tumemuona katika makusanyiko ambayo Mungu anasema mkusanyike kila panapoitwa leo. Ukianza kusema kwamba tuko pamoja, hatuko pamoja. Hiyo ninasema kiimani, hatuko pamoja. Imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Kwa hiyo matendo ndio yanasababisha imani iendelee kufanya nini? Kuonekana na imesimama. Kwa hiyo tunapomsikiliza Mungu tutajulikana kwamba kabisa hawa wanamsikiliza Mungu na wanamuishi nani? Wanamuishi Mungu. Lakini tunapokuwa tunaambiwa hatusikilizi, yaani tunaishia labda kusikiliza tu halafu hatuishi, ina maana hatujakamilika bado. Maana matendo yetu ndio yanahesabiwa haki. Ibrahim alihesabiwa haki kwa matendo, si ndio? Alivyoambiwa tu mpeleke mwanao. Hilo ni fumbo kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni siri kubwa kwa wale watu waliomuishi Mungu. Ukianza kuangalia Ibrahim, unaweza ukaona ni kitu chepesi sana alichokuwa ameambiwa.
Ni chepesi kwa mtu anayeliishi neno. Naeleweka? Ni chepesi kwa yule mtu anayeliishi nini? Neno. Ni kigumu kwa yule mtu asiyeliishi neno. Maana neno ndio ana majibu yote. Na neno ndio yuko ndani ya nafsi yangu na nafsi yako. Na neno ndio anayezungumza ndani ya nafsi yako. Lakini Ibrahim kama angekuwa hayuko katika neno, kuliishi neno, ilikuwa ni vigumu kukubali kumtoa mwanae kumpeleka. Angeanza kuhesabu gharama ya umri aliyokuwa nao. Hiyo ni ya kwanza. Ni muda gani amemwomba Mungu ampe mtoto wa kutoka kwenye viuno vyake akapewa ahadi? Hilo ni la pili. Ya tatu, nitampata lini tena? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana hapo sasa, kwa sababu Ibrahim aliliishi neno na alimsikiliza Mungu. Alijua ya kwamba aliyenipa huyu katika uzee wangu waweza kunipa na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Maana alijua kabisa huyu ndiye mwenye watoto, huyu ndiye aliyenipa huyu, atanipa na mwingine. Huenda hata huyu akawa mmoja nikapewa hata saba. Namba 7 ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana alikwenda kwa kuishi neno na kumsikiliza Mungu. Kwa hiyo kikubwa zaidi, tuendelee kumsikiliza Mungu na tuendelee kuliishi neno la Kristo ili tuendelee kuishi katika maisha anayotaka Mungu tuishi. Tusiishi kama tunavyotaka sisi kuishi. Tukitaka kuishi kama tunavyotaka kuishi, hatutavuka wala hatutafika sehemu yoyote. Maana anayetaka kuiangamiza nafsi yake ndio atakayeiokoa. Anayetaka kuiokoa nafsi yake ndio anaiangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa na tabia moja, huwa nasema hivi: kwa sababu nilipata neema, nafasi ya upendeleo, si ndio? Kwa hiyo katika nafasi ya upendeleo huu, nikitaka niweze kushinda katika upendeleo huu, ninatakiwa nijifanye mjinga, nisijiheshimie. Unapojiheshimia, ina maana unatafuta utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Unatafuta utukufu, utaki kushuka mbele za Bwana ili Mungu aweze kujipatia utukufu. Unatakiwa uwe mjinga, ujifanye kama vile wewe huwezi kila kitu, na kweli huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kila kitu, ina maana anayekuwezesha ni Mungu peke yake. Kwa hiyo ukitaka uweze kuvuka, usijiheshimie. Hujui kila kitu, mwambie kwamba Baba, niko mahali hapa, ninahitaji msaada kutoka kwako. Siwezi chochote, sina kila kitu. Na katika ufahamu wako kweli unajua sina kila kitu. Sio katika ufahamu wako unasema sina kila kitu wakati una njia mbadala. Bwana Yesu asifiwe. Hautaweza kuliishi neno. Unaposema hauna kila kitu, na kweli hauna kila kitu. Hata ukifanya hivi mkono unasema ni hakuna. Hata ukifanya hivi unasema ni hakuna. Baba, niko hapa, ninahitaji msaada kutoka kwako. Mungu ni mwepesi, kwa sababu amechunguza moyo wako, amechunguza nafsi yako, anajua ya kwamba huyu ananitegemea mimi, na hata kama nikimuacha ameangamia, ananitegemea mimi. Hiyo ndio raha ya kuliishi nini? Kuliishi neno. Hiyo ndio raha ya kusikiliza Mungu anasema nini. Hiyo ndio raha ya Mungu, mwana wa Mungu jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi fulani niliugua. Niliugua nikaona sijawahi kuugua hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikampigia baba simu akaniombea. Bwana Yesu asifiwe. Alivyoniombea nikaona ni kama vile sasa nimeingia vita yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo niliugua.
Niliita mistari na mistari. Bwana Yesu asifiwe. Nililitaja neno la Mungu kama vile silitaji. Neno moja tu Mungu nilimwambia kwamba Mungu, sintakufa bali nitaishi. Ndilo nililomwambia, bali nitaishi. Hii vita ni ya kwako, sio ya kwangu. Ndiyo nilikuwa nimesimama nalo. Ninataja mistari lakini namwambia neno moja tu, sintakufa bali nitaishi. Nitayasimulia matendo yako makuu. Na ninajua Mungu utajipatia utukufu katika ugonjwa wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipiga masaa, yalienda ni masaa ya kutosha. Ilikuwa ni jioni ikaingia usiku. Ilikuwa ni usiku ikaingia mpaka saa 10 usiku. Unaona mziki huo? Liishi neno, umtegemee Mungu. Maumivu ni makali, nikijua kwamba katika jaribu hili ninakwenda kupata imani kubwa. Nilijua hilo. Pigana, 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 taja neno ninaye, namwambia Bwana nadai, nadai, nadai mpaka saa 10 ya usiku. Ndipo nilipoona mkono wa Bwana umesimama. Je, kama uliishi neno utapata ushindi? Ni hapana. Ninajua na hiyo nguvu ya kunisukuma mpaka masaa yote hayo ni Mungu alikwisha kuiandaa ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana sasa kuna thamani ya kuliishi neno. Thamani yake ni kubwa na uweza wake ni wa kutosha. Kwa hiyo Mungu aliniruhusu niende kwa mtumishi wake aweke kitu cha kuweza kuniimarisha. Kwa ule uombaji haukuwa wa bure. Kule kunituma, piga simu mwambie mtumishi wangu akuombee. Kuna kitu ambacho Mungu alikiweka kutumia mtumishi wake ili niweze kustahimili na kuelekea. Ina maana bila kuliishi neno hata hiyo sauti ningesisikia. Ina maana sasa ningesema ninapambana, ndani ya kupambana ningesiweza. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni kumsikiliza Mungu na kuliishi neno. Watumishi wa Mungu wanaposema tunatakiwa tuwasikilize. Hapa tunajifunza kushinda, sio kushindwa. Kama baba zetu waliweza kushindwa, tusifate nyenendo zao za kushindwa. Tunatakiwa tufuate nyenendo za kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana kuanzia sasa na muda kama huu, inatakiwa sasa tuanze kumtaka Yesu, tukimwambia Baba tunahitaji sasa tuliishi neno, tukuishi ili tuweze kukusikiliza. Maana bila kumuishi hatuwezi kumsikiliza hata siku moja. Tuanze kuangalia na tuko wangapi mahali hapa. Lakini siku ya Jumapili mpaka viti vya kule, mpaka wengine wanakosa viti. Na wote tunakula pamoja, na wote tunakunywa pamoja, si ndio? Lakini sasa ndani ya kula kwetu pamoja ni wachache wanaoliishi neno na kumsikiliza Mungu. Kama tunaliishi neno na kumsikiliza Mungu, hata mawimbi yanapokuja tunasikiliza sauti ya Mungu inasema nini. Unafikia sehemu umechoka, Roho Mtakatifu anakuambia amka, nenda kanisikilize. Unafika mahali hapa unakaa, sifa inaanza. Namshukuru Mungu, nilikuwa dhaifu sana, ila baada ya kusifu nimefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana hiyo ni ile nguvu ya kuliishi neno ndio imekuleta mahali hapa. Umemsikiliza Mungu anasema ni umefika mahali hapa. Nilikuwa siwezi, nilikuwa nimelala, nilisikia dhaifu, au nilikuwa nina nini. Namshukuru Bwana Yesu. Umesikiza sauti ya Mungu na kuliishi neno, umeweza kufika mahali hapa. Ni wengi hatuliishi neno wala hatuisikilizi sauti ya Mungu, ni kwa sababu hatuielewi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuielewa sauti ya Mungu na kuisikia sauti ya Mungu. Sasa vyote hatuelewi na wala hatuisikii. Yaani unaona kama vile ni mawazo yako tu.
Ni ufahamu wako tu. Kumbe Roho Mtakatifu anasema na wewe, sio akili zako. Sasa hapo ndio umeshindwa kuelewa wala kusikia kitu gani kinaendelea pale. Unajikuta ni wiki, Jumapili huko mahali hapa ndio kwenye makutaniko ya kila mtu anapumzika hapa. Wakati Jumatano lazima ufike mahali hapo umsikilize Mungu anasema nini kama jioni ya leo. Ijumaa ufike mahali hapo umsikilize Mungu anasema nini jioni ya leo, ili ukaweze kutendea kazi yale maneno yake ili uweze kuishi. Na unapoishi yale maneno yake unazidi kupanda zaidi na zaidi. Ina maana huwezi kupanda maisha ya kiroho bila kumsikiliza Mungu anasema nini. Maana Mungu ana utaratibu wake katika maisha ya kiroho. Kwa hiyo natakiwa tujue jinsi ya kumsikiliza Mungu anasema nini katika maisha yetu. Ninaomba sasa, tumesoma hii Yeremia 7:24 mpaka mstari wa 27. Mtu aliyeokoka unatakiwa umkubali Mungu. Mtu uliokoka unatakiwa umkubali Mungu. Maana ukishamkubali Mungu utamsikiliza. Ina maana kama hujamkubali huwezi kumsikiliza. Mtu uliokoka unatakiwa umkubali Mungu na ndiyo utamsikiliza. Maana bila kumkubali hautamsikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Mtu uliokoka unatakiwa umkubali Mungu. Maana utakapomkubali utamsikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba basi tuangalie hii Mathayo 7 mstari wa 24 mpaka 27.
Biblia inasema, basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Amina. Tumesikiliza. Ina maana mtu anayemsikiliza Mungu anafananishwa na mtu mwenye akili. Anakuwa ni mtu mwenye nini? Mwenye akili. Mtu anayemsikiliza Mungu anafananishwa na mtu mwenye akili. Ina maana kumbe mtu asiyemsikiliza Mungu hana akili. Bwana Yesu asifiwe. Sije mkasema mhubiri wa leo ametuambia hatuna akili. Hebu Festo rudia hilo neno.
Biblia inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Amina. Umeona? Anafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya nini? Juu ya mwamba. Kumbe mtu mwenye akili anafanya mambo yaliyo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yaliyo makubwa, mtu mwenye akili. Mambo yaliyo makubwa sio dhaifu. Sasa huyu mwenye akili, akili yake ilifanya akili kubwa mpaka akaona ajenge nyumba yake kwenye mwamba, kwenye msingi ulio nini? Ulio imara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anamsikiliza nani? Anamsikiliza Mungu. Ndio maana akafanywa ni mtu mwenye nini? Mwenye akili. Kumbe katika maisha tunayoishi, kama hatumsikilizi Mungu hatuna akili.
Kitabu cha Danieli, alitumwa malaika akaambia, Danieli, mtu upendawe sana na Mungu, nimetumwa nije nikupe akili na nini? Tunasoma Biblia. Aliambiwa apewe akili na nini Danieli? Uko kwenye vyombo, naomba mnisaidie. Aliambiwa ametumwa apewe nini? Apewe nini? Akili na nini? Akili na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alitumiwa kabisa malaika aje ampe akili na nini? Na ufahamu, kulingana jinsi Danieli alivyokuwa anamsikiliza nani? Mungu. Akaambiwa apewe akili na ufahamu. Mtu unayemsikiliza Mungu unapewa akili. Akili za kimungu zinasimama kwako. Ufahamu wa kimungu unasimama kwako. Unapotembea watu wanasema unajidai. Haujidai. Kilichoko ndani yako ndio kimekupeleka hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kusema eti anajifanya ameokoka, hapana. Kuna kitu kilichoingia ndani yake ambacho Mungu amekitengeneza, ambao anakiishi. Kwa hiyo walio tofauti na yeye wanamuona anajidai. Bwana Yesu asifiwe. Hajidai. Kitu kilichoko ndani yake ndio kinampeleka awe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu ni mtu, ni Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka. Ndiyo maana hata Bwana Yesu alipokuwa anatembea njiani, kwa sababu ya nguvu zake na uweza wake, mapepo yaliweza kupiga kelele. Kwa hiyo wangesema anajidai eti kwa sababu ana nguvu ya baba yake. Kilichoko ndani yake ndicho kinachosimama na kumwonekania muonekano huu alionao. Bwana Yesu asifiwe. Kuliishi neno la Mungu na kusikia sauti ya Mungu ndio itakufanya uonekane muonekano ulionao wewe. Huyu mtu ni kweli ana nguvu za Mungu na ni kweli anamsikiliza Mungu. Maana mtu anayemsikiliza Mungu ni lazima anakuwa mnyenyekevu. Anakuwa ni mnyenyekevu, ni mtu aliyeshuka wakati wote, ni mtu asiyejihesabia nini? Haki. Haki anapewa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa ina maana mtu anayemsikiliza Mungu anakuwa ni mtu mwenye akili. Hebu tuitakeni akili jamani. Hii akili ni njema katika maisha tulionayo. Ina maana bila akili hatujavuka. Maana ile akili ndio inatusimamisha. Ule ufahamu ndio unatusimamisha. Tunaendelea kusonga mbele. Ina maana ile akili ni ya Mungu mwenyewe. Ina maana Mungu anasimama ndani yako. Akili ya Mungu inafanya kazi ndani yako. Ufahamu wa Mungu unafanya kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana tutamani kufanana na mtu mwenye akili. Tusitamani kufanana na mpumbavu. Mpumbavu akili yake ilikuwa ya kipumbavu. Anakwenda kujenga nyumba yake kwenye nini? Kwenye mchanga. Hata kama mafuriko yakipita yanaondoka naye. Mtu mwenye akili hata furiko lije kiasi gani, akili ya Mungu inafanya kazi na ufahamu wa Mungu unafanya kazi ndani yake. Anaambiwa simama hapa, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, mpaka anakwenda kutoka kwenye zoruba. Hata kama kuna mlima kiasi gani hujaweza kuupanda, akili ya Mungu itasimama, ufahamu wa Mungu utasimama, utafanya kazi na wewe, hatimaye utavuka ule mlima. Hatuvuki kwa sababu hatujasikiliza sauti ya Mungu. Hatuishi kwa ajili ya neno la Mungu. Maana tuliambiwa hatutaishi kwa mkate peke yake, ila kila neno linatoka kwenye kinywa cha nani? Kinywa cha Kristo. Kwa hiyo neno ni la muhimu sana, mwana wa Mungu. Neno ni wa muhimu sana akae ndani yetu. Yaani neno ndio dira la wokovu wako. Maana Yesu ndio dira na ndiye aliyekufa kwa ajili yako wewe na mimi. Kwa hiyo tunaambiwa tumsikilize yeye. Kwa hiyo hakuna kitu chochote kitakachopita bila kumsikiliza yeye. Hakuna utakachovuka bila kumsikiliza yeye. Haipo amani bila kumsikiliza yeye.
Haipo furaha wala tumaini wala ushindi bila kumsikiliza yeye, maana vyote vinapatikana kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa inatakiwa sasa tumuishi neno ili tuweze kupewa akili na ufahamu kutoka kwa Kristo. Nasema hivi, mtu anayesikiliza maneno ya Mungu, mtu huyo huitwa ni mtu mwenye akili. Kama unaandika, mtu anayesikiliza maneno ya Mungu, mtu huyo anaitwa ni mtu mwenye akili. Kwa hiyo hata Mungu akichungulia duniani anaanza kujivunia, anamwambia huyu mtu ananisikiliza. Anajivunia, ananisikiliza na ana akili na ufahamu. Kwani si hata kwa Ayubu Mungu alijivunia jamani? Bwana Yesu asifiwe. Hivi kwani shetani ndo alimuuliza Mungu kwamba nimemwona mtumishi wako Ayubu? Shetani ndo alimuuliza Mungu? Aliyeanza kumwambia mwenzake nani umemuona mtumishi wangu ni nani alianza? Aliyeanza kusema kwamba nimemuona mtumishi wako Ayubu au umemuona mtumishi wangu Ayubu alikuwa nani? Mungu. Shetani alikuwa hajaongea habari za Ayubu. Yeye aliulizwa unatoka wapi? Akasema ninatoka huko na huko na humo. Mungu akajivunia, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Bwana Yesu asifiwe. Alijivunia kwa sababu alijua kabisa huyu ni mtu mwenye akili na msingi wake umejengwa katika mwamba, ambaye ni mwamba ni mimi mwenyewe Yesu. Nimempima moyo wake na viuno vyake nimeviona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alikuwa amempima kila kitu, anajua kabisa huyu mtumishi wangu hata niangusha na utukufu ninaupata. Aliliishi neno, alimsikiliza Mungu anasema nini. Tunatakiwa tumsikilize Mungu na tuliishi nini? Neno. Tukiweza kumsikiliza Mungu na kuliishi neno, ambayo kuyashika maneno yake, hakika tutapenya. Tutapenya. Kila atakayeingia kwenye majaribu hana sababu ya kurudi nyuma. Ana sababu ya kutamani kusonga wapi? Kusonga mbele, kwa sababu neno yuko ndani ya moyo wake. Anajua kabisa hii ni wakati wangu sasa pa kuweza kupambana na kupigana na kuweza kupata taji. Taji naenda kulipata sasa kwa wakati nilio nao. Neno anazungumza ndani. Sasa ni wakati wako sasa wa kwenda kupambana vita mwanangu. Na unakwenda kupambana na vita hii, unakwenda kupata kitu fulani. Kwa hiyo tunasonga wapi? Tunasonga mbele. Lakini kwa sababu hatuishi neno, hatusikilizi Mungu, tukiingia kwenye majaribu tunaanza kulaumu. Tunaanza kunungunika. Tunaanza kumnungunikia neno. Mungu kwa namna hii hapana, haitawezekana. Ina maana Mungu ni mimi tu uliyeniona. Kila siku sina amani. Mimi ni wa mateso, mimi ni wa shida. Angalia wakina fulani, mbona wenyewe siwaoni? Oh, maneno mengi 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 katika jaribu lako. Pako naanza kumtolea Mungu akina fulani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kila mmoja anaokoka yeye peke yake. Mimi hapa nimeokoka peke yangu. Na wokovu wangu ninaujua mimi na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninapopigana vita ninajua na mimi na Mungu wangu. Kwa hiyo kama Mungu amenusu niingie kwenye vita ile, ninatakiwa nimuinue. Ninatakiwa nimtukuze. Asante Bwana kwa sababu nimekubalika mbele ya nini? Mbele ya uso wako. Na ndio maana umeniruhusu niweze kupitia haya. Lakini kwa kupitia haya Bwana Yesu, ninajua ya kwamba unakwenda kujipatia utukufu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kule kuliishi neno na kumsikiliza Mungu anasema nini. Unapopita kwenye jangwa au katika majaribu, huwa kuna sauti inaongea, mwana wa Mungu. Inaongea. Inuka, omba, soma neno, nenda sehemu fulani, nenda fanya hivi. Ni sauti inaongea. Lakini sasa kama yule neno haumsikilizi na wala hauishi anavyotaka, ni vigumu kuweza kumsikiliza anasema nini. Mara nyingi utatumia akili zako mwenyewe. Ndio maana unakuta kuna mtu anapita kwenye jaribu kubwa, yani yeye anaona yuko sawa, moyo wake unabubujika ndani, ana furaha ya ajabu ndani yake, lakini huku juu wanamwonea huruma. Bwana Yesu asifiwe. Wanamwonea huruma. Hili atafika kweli huyu? Lakini aliyeko ndani ana furaha. Aliyeko ndani anasema nina ushindi. Watanyamaza kimya. Siku ukitoka ndio utasikia kila mmoja anasema tulisema kwa hili, hii hautavuka kweli una Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni hali ya kumsikiliza Mungu anasema nini. Unaishije na Mungu wako? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja tulikuwa tunasali naye mahali hapa, maana ni wengi wameondoka, alikuwa Shemas. Kuna siku moja tukakutana naye hospitalini, tulikuwa wote ni dhaifu. Akaniona, akaniulizaje? Kwanza akaniambia Bwana asifiwe mzee wa kanisa. Nikasema amina. Akaniamkia shikamoo, marahaba, za masiku mzuri, unaendelea? Naendelea vizuri. Akaniuliza swali hili, swali moja, bado unaabudu kwa mchungaji Ruta? Nikamwambia ndiyo, bado naabudu kwa mchungaji Ruta. Wewe hujaondokaga tu? Nikamuuliza kwa nini sijaondokaga tu? Akasema hapana, wewe hujaondokaga tu. Ina maana kuna mtandao wa kuondoka tu, si ndio? Watu wanaondoka tu hapo. Nikamwambia mimi nitaabudu hapo hapo, nikishindwa kuabudu nitakaa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio wa kuondoka. Wengi wameondoka. Sasa ni wengi wameondoka, anaowajua ni wengi wameondoka, lakini mimi nipo. Ninaondolewa kwa sababu gani? Niondoa mahali hapa? Nisikemewe, nisionywe, nisikaripiwe, nisiambiwe mabaya yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kinachoniondoa ni nini? Maana nimekataa kuonywa, si ndio? Nimekataa kukaripiwa, nimekataa kurudiwa, nimekataa kuongozwa, si ndio? Lakini kama nitakubali kuonywa na kukaripiwa na kuongozwa na kunizamishwa, sitaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ujue raha ya kuliishi nini? Neno na kumsikiliza Mungu. Na yeye aliondoka hayo hayo, hawataki kuambiwa, hawataki kusikiliza, hawataki nini, kikamuondoa. Kwa hiyo akategemea na mimi nitaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni wa mtu na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana kule kumsikiliza Mungu na kuishi neno la Mungu ni kitu cha thamani sana katika maisha ya mtu anayesafiri kwenda mbinguni. Ni wengi wanaishia njiani. Ni wengi hata ukiwaona unahurumia. Ameshashindwa hata kuabudu, yupo tu amekaa nyumbani. Unaanza kusema jamani, huyu mtu alikuwa anaabudu, lakini ni pale kuchengwa. Adui akaweka roho ya kutokumsikiliza Mungu. Akakupandikizia hasira na viburi na ukaidi, kila kitu. Unajihesabia haki. Mtu aliyeokoka hatakiwi kujihesabia haki. Mtu aliyeokoka anatakiwa kuwa mnyenyekevu wakati wote. Ameonewa, hajaonewa, anatakiwa anyenyekee. Huwa najifunza kitu kimoja tu.
Yesu alikuwa ni Mungu, alinyenyekea mpaka mauti. Alikuwa na uwezo wa kuikataa mauti, lakini alinyenyekea akiwa na kusudi hakika upate ukombozi, si ndio? Kwa hiyo na mimi na wewe inatakiwa tujue kumsikiliza Mungu na makusudi. Tunataka tumuone nani? Tumuone Mungu. Tumsikilize Mungu na tuweze kumuona. Tukilitambua hilo, tutaishi katika neno. Na kitu kingine, mtu yeyote anayesikiza sauti ya Mungu, anayeliishi neno, hawezi kumwona mwenzake anaangamia hata siku hii. Na Mungu ni mwepesi kumpelekea taarifa ili abebe mzigo wa mwenzake. Na Yesu asifiwe. Watu wanabeba mizigo ya watu, watu hawajui wanabebewa mizigo. Maana Mungu amesema ukinitumikia nitakuheshimu. Wanabeba mizigo, mtu unaendelea kutembea unasema namshukuru Mungu bado naendelea wokovu. Kumbe kuna watu walikutegemeza. Kwa haina sababu ya kujivuna. Hauna sababu ya kujinua. Una sababu ya kushuka na kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ili Mungu aendelee kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tuangalie hii Zaburi 81 mstari wa 12 mpaka wa 14.
Biblia inasema, nikawaacha wakaenda kwa ukaidi wa mioyo yao, waenende katika mashauri yao. Laiti watu wangu wangenisikiliza, na Israeli angenenda katika njia zangu, ningewaadhiri adui zao kwa upesi, na juu ya watesi wao ningegeuza mkono wangu. Wamchukiao Bwana wangenyenyekea mbele zake, bali wakati wao ungedumu milele. Na
Amina. Rudia tena.
12,
12 hiyo hiyo mpaka 14.
nikawaacha wakaenda kwa ukaidi wa mioyo yao, waenende katika mashauri yao. Laiti watu wangu wangenisikiliza, na Israeli angenenda katika njia zangu, ningewadhiri adui zao kwa upesi, na juu ya watesi wao ningegeuza mkono wangu.
Amina.
Amen.
Amina, ishi hapo hapo. Umesikia? Light kama Israeli angemsikiliza Mungu. Kwa hiyo ina maana kumbe tunatakiwa tumsikilize Mungu. Na tena anasema hata maadui zetu. Hata maadui zetu anaweza akawanyamazisha mapema. Akawanyamazisha kabisa upesi. Hata maadui zetu kama tutamsikiliza Mungu. Kama unamsikiliza Mungu, hata ukiingia kwenye tatizo ni lazima akutoe mapema. Hata kama hata kutoa mapema, anakuwa karibu na wewe masaa yote. Mradi tu usijikwae mguu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ili uendelee kusonga wapi? Kusonga mbele. Na kama utamsikiliza Mungu, adui yako hatapata nafasi ndani yako. Hapati nafasi. Atakushughulisha kwa namna gani, lakini hapa hatapata nafasi. Hatapata nafasi. Atakusumbua ni kwa sababu jaribu limeruhusiwa akusumbue, lakini hatapata nafasi juu ya maisha yako. Hatapata. Watapigana nawe lakini hawatakushinda. Naona Mungu anavyosema, watapigana na wewe lakini hawatakushinda, maana amekukamata kwa mkono wake. Utaipata wapi siri hiyo bila kumsikiliza Mungu? Maana unapoingia kwenye kikaangio, unapoanza kukaangwa, ni wewe na Yesu wako. Yesu anasimama ndani ya moyo, anakukumbusha mistari. Roho Mtakatifu anakumbusha neno. Huwezi kuvuka bila neno.
Bwana Yesu umesema watapigana na mimi lakini hawataweza kunishinda. Mkono wako wa kuume Bwana Yesu umenikamata. Ninaomba sasa unipiganie. Hakuna wa kunishinda hapa Yesu. Unadai. Maana neno lake ni hakika na ni kweli. Adui dakika ya mwisho anafyata nini? Mkia. Utukufu unakwenda na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Mungu anataka, yeye hataki kumpelekea hasara. Anataka kumpelekea faida. Faida hiyo ndio ya kumsikiliza Mungu. Faida hiyo ndio ya kuliishi neno. Faida hiyo ndio kusikia sauti ya Mungu. Hatimaye unavuka na kufika salama. Tumsikilize Mungu, tuliishi neno. Tutavuka mwana wa Mungu. Safari hii tutaiona nyepesi. Tunaiona ngumu kwa sababu hatuliishi neno, hatumsikilizi Mungu. Na ndio maana akasema nikawaacha wajiongoze wao. Hebu rudie 12 Festo hiyo. Akawaacha.
Nikawaacha wakaenda kwa ukaidi wa mioyo yao, waenende katika mashauri yao.
Umeona? Akawaacha waenende kwa mioyo yao katika mashauri yao. Kwa hiyo ukiendelea kuwa mkaidi, hausikilizi sauti ya Mungu, hata ile neema tu ya Mungu inaondolewa. Anakuacha ili uendelee katika ukaidi wa mioyo yako. Na hawezi kukuacha hivi hivi Mungu, ni lazima ameshakupasha habari, si ndio? Maana huwa anasema hivi, hawezi kuruhusu jambo lolote bila kukujulisha. Naona uzuri wa Mungu alionao. Hawezi akaruhusu jambo lolote katika maisha yako bila kukujulisha. Ni kwa ndoto, ni kwa maono, ni kwa unabii, ni kwa mahubiri, ni kwa mwenzio mnaongea hivi, ni lazima akujulishe. Lakini ukiendelea kuwa mkaidi, anakuacha. Na akishakuacha, anamruhusu shetani akufundishe kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu jamaa akishapewa nafasi, huwa anaifanya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Anaifanya kweli jamani, akipewa nafasi. Kwa Ayubu alipewa nafasi. Tunajifunza kabisa kwa Ayubu. Ila akaambiwa uache roho yake tu. Mimi hapo wanajiuliza, ina maana kumbe Mungu angesimwambia aache roho yake tu, lilikuwa linapitia na roho jamaa, si ndio? Bila kuzuiliwa ile roho lilikuwa linapita nayo. Kwa hiyo likipewa linashughulika kweli, halifanyi kizembe kama tunavyofanya sisi. Dakika mbili tumechoka. Yeye ni masaa 24, apotezi nukta wala dakika wala sijui siku wala sijui mwaka. Yeye ni, unajua kama wale wanajeshi wanapofanya mazoezi yao, mazoezi, hana nafasi ya kupumzika, ili mradi tu aweze kukunyoosha usione ufalme. Kwa hiyo ina maana, ndio maana nasema hivi, wokovu ni wa mtu. Ukikuta mtu anacheza cheza na wokovu, yule sijui hajauona wokovu bado, sijui vizuri, anaona wokovu ni kitu cha kawaida, sijajua vizuri. Maana wokovu sio wa kawaida kama tunavyofikiria. Kuna kipindi ambacho unafikia mtu unapita kila sehemu unaona kama vile kuna joto. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unasukwasukwa kiasi kwamba unaona hata sehemu ya kupumua haipo. Umeona? Lakini jibu kwamba ni sauti na neno linasimama. Ndio ya kusema niko hapa, sina Mungu mwingine na kutegemea wewe. Alituambiaje Mungu?
Msiabudu miungu wengine. Anatakiwa abudiwe yeye Mungu peke yake. Tena anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Mimi huwa na tabia moja, huwa najivuna. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema mimi mwenyewe najivuna. Mimi mwenyewe. Kuna kipindi huwa nafikia namwambia Mungu hivi. Hivi wewe Mungu, si uliniambia nikuabudu wewe peke yako? Maana wewe ni Mungu mwenye wivu. Ninakuabudu wewe peke yako. Kwa hiyo sasa tenda. Tenda. Wewe ndio unanichunguza moyo wangu. Nina kitu gani kingine? Yaani najidai. Najidai hapo. Peke yako. Hebu nichunguze. Nichunguze. Hata kipindi kile nimeugua nikamwambia Mungu, kama ni kunipima umenipima. Umenigundua ni wa kukuasi au ni wa kukucha? Ndilo niliyomuuliza. Kipimo sasa amenipima jamani. Ameniona. Huyu roho yake anataka kuniasi au anaendelea kunicha? Majibu alikuwa nayo yeye mwenyewe. Tumtegemee Mungu peke yake. Tumsikilize yeye peke yake. Tumuishi yeye peke yake. Ndio tutaweza kufanya nini? Tutaweza kuvuka. Ananishuhudia. Ananishuhudia Mungu kweli. Huwa ninajidai. Maana ninajua ninamtumikia yeye peke yake. Sina Mungu mwingine ninayemfikiria wala ninayemtarajia. Akishindwa yeye, yeye ndio ameshindwa Mungu wa miungu yote. Yeye ndio jemedari wa majemedari. Kama jemedari wa majemedari ameshindwa, kuna nani wa kunisaidia tena mimi? Si hayupo. Maana yeye ana uwezo wa kunipeleka jehanamu. Yeye huyo huyo na ana uwezo wa kunipeleka mbinguni. Sasa kama ameshindwa, nataka suluhu kutoka wapi? Tapata msaada kutoka wapi kama yeye ameshindwa? Na kwa sababu unajua yeye huwa hashindwi siku zote. Kwa hiyo jioni ya leo ndicho nachosema hivi. Tunatakiwa tumuishi huyu neno, tumsikilize. Hakuna mtu yoyote anayeweza vita, hayupo jamani, hayupo. Anayeweza vita ni Yesu mwenyewe. Na ndiyo maana hata kuna kipindi ambacho unaingia hata kwenye maombi, unaanza kumwambia Mungu, Mungu tangulia mwenyewe, wewe ndiye Bwana wa vita, pigana na majeshi, mimi nifike salama, ujipatie utukufu. Apigane mwenyewe, umalize vita salama, ajipatie nini? Utukufu. Wewe una nguvu ya kwenda kupigana vita wewe? Una nguvu ya kupigana na mapepo na mashetani wewe? Haiwezekani. Yeye ndo anapigana vita ile. Unasimama imara, anapata utukufu. Yesu anasema haleluya. Sasa hatuwezi bila kuishi, bila kumsikiliza huyu neno. Tumsikilize ili asituache. Umesikia? Festo wa 12, wa 14 huo. Ningewaziri adui zao.
Ningewaadhiri adui zao kwa upesi, na juu ya watesi wao ningegeuza mkono wangu.
Umeona? Upesi anageuza mkono wake. Lakini kwa yule anayemsikiliza na kuliishi neno, anajivunia, anajipatia utukufu, ndio atakuwa mwepesi kwa ajili ya kujipatia utukufu. Ninaomba uangalie hapa hii naomba utaenda kusoma nyumbani. Naona habari yake ni ndefu sana, ni ya kwenda kusoma nyumbani. Hebu andika huu mstari, tutaufanyia kazi baadaye. Hebu andika Wafalme 13 mstari wa kwanza mpaka wa 26. Falme wa kwanza 13 mstari wa kwanza mpaka 26. Tayari umeshaandika? Haya, ninaomba uangalie. Mungu hupenda watu wake wamsikilize. Mungu hupenda watu wake wamsikilize. Kwenye Wafalme yo 1:13, 1 hadi mstari wa 26. Ninaomba tukasome Hesabu 12 mstari wa 6 mpaka wa 18. Hesabu 12 mstari wa 6 mpaka wa 8.
Biblia inasema, kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Ikiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa?
Amina. Rudia mstari wa 6.
Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Kiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Amina. Sikilizeni. Ina maana msikilize sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Mliishi nini? Neno. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hata wale wanaoonyeshwa kwa ndoto, wanaoonyeshwa maono, wanasikiliza sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Ukiwa msikilizaji, utaota ndoto, utaona maono. Umeona tofauti hiyo? Sikilizeni. Wengine tunamuona kwa ndoto na kwa maono, lakini Musa yeye katika nyumba yake yote ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye anamuona umbo lake. Nyumba yake yote ni mwaminifu. Ndani ya moyo wake hana tatizo, hana la kumshtaki, anamuona Mungu hata umbo lake. Lakini sisi tukimsikiliza, tukaliishi neno, tutaota ndoto na tutaona maono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe ni muhimu kuisikiza sauti ya Mungu, ni muhimu. Unaweza ukawa unasema kwamba labda naotaga ndoto, unaota ndoto hazina majibu. Bwana Yesu asifiwe. Unaota ndoto zako, unaishaka kuota, hakuna linalotokea wala linaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Huo sio unabii, maana unabii unapoliota ni lazima litimie. Kwa hiyo ina maana ni ndoto na maono, nabii akiwepo kati yenu. Kwa hiyo kuna ndoto na kuna maono. Lakini mtumishi wangu Musa, nyumba yake yote iko kamilifu. Watumishi wa Mungu walio katika habari za Mungu wameitwa, wamekamilika ndani ya mioyo yao, wanamuona umbo kwa umbo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa, mwana wa Mungu, hebu tuisikilize sauti ya Mungu, tuliishi neno ili tuweze kuona hata maono na mafunuo, ndoto tuweze kuzipata, maana zile ndio dira ya maisha yetu. Maana anasema hata ruhusu jambo kitujulisha. Mambo mengi tunayapatia kwenye ndoto, maana ulimwengu wa roho ndio wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanayotendeka ulimwengu wa roho ni ya kwanza. Ulimwengu wa damu na nyama yamekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaanza kujulishwa kwanza kule. Ukishajulishwa kule, anza kuzipanga silaha za Mungu.
Ili likithibitika ulimwengu wa damu na nyama, halina nguvu tena. Tunaelewana? Linakuwa na nguvu kiasi. Hata kama ulikuwa umepangiwa kufa na ajali, kwa sababu ulimwengu wa roho umejulishwa, inabidi uanze kupambana katika ulimwengu wa roho. Uanze kupigana na majeshi ya ajali kwa majina yao. Unaanza kupiga vita sasa na Yesu wako anakuongoza. Unapokuja sasa katika ulimwengu wa damu na nyama, yaweza kupatikana ajali na wala usiumie au kaumia wala usife. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lengo la ajali lilikuwa likuue. Muona jinsi Mungu anavyofanya? Lengo lake ninamuua kwa ajali, matokeo yake yakuui. Lengo lake ninamuua kwa ugonjwa huu. Mungu alikujulisha mapema, unaingia kwenye maombi, ule ugonjwa unakuja, hautakuua. Mungu anaweka afya. Unapambana, unaogelea, anajipatia utukufu, ni mzima, Mungu amemponya. Kusikiliza sauti hiyo na kumuishi nani? Kumuishi Mungu. Hata kuficha jambo lolote, hata maadui zako wanapokuwa wanakuwa wanasema ila hili nalo. Inabidi waanze ili nalo. Kila tunachotega linategua. Kila tunachotega linategua. Ili nalo ni namna gani? Wa namna gani Yesu uliye naye? Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio wa namna gani uliye naye? Ndio wa namna gani? Pigana vita, anatangulia Yesu, anajipatia nini? Utukufu. Usijipiganie wewe, hautaweza. Usitumie akili zako, hautaweza. Unaposema kwamba niko hapa, kweli uko hapa. Sina mwingine, kweli hauna mwingine. Atasimama, atakupigania. Ninaomba tuangalie Isaya 66 mstari wa kwanza na wa pili.
Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi, na duniani ni mahali pa kuweka miguu yangu. Utanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
Rudia mstari wa pili, ndio sosi ya hili neno.
Biblia inasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
Amina. Tumeona anayesikiliza sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Ina maana anaposikia sauti ya Mungu anatetemeka. Ni mnyonge. Bwana Yesu asifiwe. Sio sasa ule unyonge eti unatembea tu kinyonge basi unajulikana ni mnyonge. Yani anatembea kinyonge kinyonge, huyo ni mnyonge wa kutoka wapi? Moyoni. Yani ina maana anaposikia Mungu, yeye wakati wote anasarenda. Yeye anajua kwamba Mungu ndiye amesema. Mungu ndio natakiwa niongoze. Mungu natakiwa ndio aniongoze. Yani yeye kila kitu anataka uongozo wa nani? Muongozo wa Kristo. Na anapomsikiliza Mungu ananyenyekea. Ni mnyonge. Yani ni mtu Yesu tunaonaga picha yake tu unavyoiona alivyo.
Hakuwa na makuu, alikuwa na uweza na nguvu zote, lakini alinyenyekea. Wengi tunashindwa kwa sababu lile neno hatuliishi na wala tumsikilizi Mungu, na tukunakuwa na hasira nyingi ndani yetu kwa sababu hatuna ile neno na jinsi ya kumuishi nani? Mungu. Maana ndani ya neno kuna kuambiwa hasira inakaa kifuani mwa mpumbavu. Si umeshasoma mahali hapo? Hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu. Kwa hiyo ina maana kama unaliishi neno, inapotukia ile hali ya hasira, unakasirika, Roho anakuambia neno la Mungu linasema hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu. Yesu nisamehe, naomba uniondolee hasira hii. Raha ya kuliishi neno na raha ya kumsikiliza nani? Kumsikiliza Mungu. Kukasirika, mtu unakasirika, lakini neno anakuja haraka kwako, anakuambia hasira inakaa kifuani mwa mpumbavu. Alafu nasikia hivi, kweli na wewe ni mpumbavu? Hapana, Yesu naomba unisamehe, niondolee hasira hii. Bwana Yesu, ninahitaji niusogelee msalaba. Huo ni uelekezo wa neno, ndio linakuelekeza. Lakini kama sio elekezi la neno, utaibeba hiyo hasira, itaendelea kukaa kifuani mwako, utaendelea kuijadili. Ilikuwaje? Ilienda wapi? Ikawa hivi? Ni kwa nini? Nini nini nini? Utaendelea kuhesabu. Bila neema ya pekee waweza kuzalisha hata mauti. Bwana Yesu asifiwe. Hasira ni mbaya sana. Hasira inaleta mpaka uchungu kama nyongo. Unatafuta na sababu ya kumuumiza mwenzio, wakati ni kitu kidogo. Mimi sio mpumbavu. Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unisaidie. Ninatamani kutembea na wewe. Ninaomba ni msalaba. Yesu, niko chini ya mkono wako. Ninaomba uniinue tena. Ninaomba unisaidie Baba. Atakusaidia. Hata kama siku hiyo utakuwa na maumivu, na kesho yake ataendelea kuimba, ataimba, hatimaye hasira itafanya nini? Itakwisha. Ubinadamu tunao asilimia kubwa sana, na tunaishi katika ubinadamu, na ubinadamu tunao. Huu binadamu unashindwa na Yesu peke yake. Neno na kumsikiliza na kumuishi ndio tunaweza kushinda. Neno likishaimba, si unageuka neno. Kadri utaendelea kumsikiliza Mungu ndio atakayekupa unyenyekevu. Ukiendelea kuliishi neno ndio atakupa unyenyekevu, atakupa ufahamu, atakupa akili, atakupa maarifa, atakupa utii, atakupa kujitoa, kupoteza nafsi yako ili uokoe nafsi yako. Maana bila neno huwezi kujitoa. Huwezi. Yaani unaona moto, unaenda kuingia kwenye moto, inawezekana kweli? Ina maana inawezekana utakapoliishi neno. Unaona hata ule moto nao uendea, siendi kuvuka mimi, aliyeko ndani yangu ndio anaenda kuvuka ule moto. Hilo ni neno ambalo liko ndani yako. Unakumbuka paka mistari ya kina Danieli na kina Meshaka. Wale waliingia kwenye tanuru la moto wa kuungua. Mungu, neno lako linasema imani imekuwa. Maana imani ikikua ndio inatenda matendo. Maana unapoenda unaamini naenda kuvuka pale. Yaani pale aisee ni hatari. Lakini niliye naye anaenda kunivusha. Nafsi nasema anaenda kufanya nini? Kunivusha, sio nafsi ya mashaka. Ukienda na mashaka unaenda kuangamia. Ukienda na imani unaamini anaenda kunivusha, anaenda kukuvusha. Ndio maana anasema ukisita sita hana furaha na wewe. Kwa hiyo na maana unaposema kitu ndani una hakika na kile unachokisema. Sio kwamba unaigiza. Watu kusema wale watoto waliokuwa anasema kwamba wanamkemea pepo. Anasema tunamjua Mungu akina Paulo, tunamjua eti. Nyie Mungu wenu wa namna gani? Kwa hiyo na maana unapoenda, yani nafsi yako ijikubali.
Kwamba ninakwenda. Nafsi yako ikiwa na mashaka, unakwenda kuangamia. Si nimeeleweka? Sio nikajaribu. Unaenda kumjaribu nani? Ninakwenda. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia hivi, alikuwa amesimamishwa kazi, akaambiwa nenda ukasimame, tutakuita. Kosa la kumsimamisha kazi halioni. Akasema sawa bosi. Akaenda nyumbani. Alipofika nyumbani akajiuliza, hivi kwanza ninakaa hapa nafanya nini wakati mimi natakiwa niwe kazini? Hapana, nitakwenda kazini. Nikifika kazini naingia kufanya kazi mle na wale wafanyakazi wenzangu, ninakuwa nawasaidia, lakini ndio nafanya kazi. Umeelewa? Anaenda kama anawasaidia, lakini ndio anafanya nini? Anafanya kazi. Akaamka akaenda kweli kazini, na ameshaambiwa asiende, ataitwa. Akasema hapana, kazi hii ni yangu, kwa nini nisifanye kazi wakati sina kosa lolote? Akaenda akafika kwenye kazi, akafanya kazi, akafanya kazi. Yani kama vile sasa ina maana hana malipo, si ndio? Anafanya kazi, anafanya, nafanya kazi, na nitafanya kazi, naendelea na kazi. Na alienda kweli, akafika pale wakamkaribisha wafanyakazi wenzie, na akafanya kazi, bosi akaendelea. Alienda na kitu anaamini naenda kufanya nini? Kazi. Kwa hiyo hakuwa na aibu wala hakuwa na oga kusema bosi akiniona atanifukuza, kusema bosi akiona ataniona najipendekeza, kusema bosi ataniona mimi nina shida. Yaani hayo hayakuwepo kwenye ufahamu wake. Kwenye ufahamu wake alikuwa nacho, ninakwenda kufanya nini? Kufanya kazi. Kwenye jaribu hili sio watanicheka, sio watanidharau, sio watanifanya nini, ninakwenda, Yesu anakwenda kujipatia utukufu. Basi hapo ndio utashinda. Usiangalie mkono huu wala huu. Mama Boka akiniona atanicheka, maana kuna siku alishawahi kusema halafu ndio nimeingiamo. Yaani wewe sema hivi, Mama Boke si kitu kwangu, ninayemwendea ndio mwenye nguvu kwangu, ninakwenda kushinda. Hizo ni kelele za shetani, hofu za shetani, kumwogopa mwanadamu. Usimwogope mwanadamu, muogope Mungu. Yeye ndiye ana uwezo wa kukupigania wewe. Hawa wanadamu wanarudisha watu nyuma tu kwa hofu hofu zetu na woga wetu, kujiheshimisha. Ndio wanatuangusha kwa sababu tunajiheshimisha kule kuonekana kwamba tunaweza wakati hatuwezi. Tutakuwa tumwachie anayeweza atuwezeshe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tuangalie Ayubu hii 2 mstari wa 6 mpaka wa 10.
Biblia inasema, Bwana akamwambia Shetani, tazama yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigae cha kujikunia akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya?
Amina. Ubarikiwe sana.
Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake.
Amina. Tumesikiliza neno linavyosema. Ayubu alipitia mambo magumu baada ya Mungu kuruhusu shetani.
Na Mungu anaporuhusu anajua kabisa unamletea utukufu. Anajua kabisa utamletea utukufu. Lakini sasa utakapoanza kuruhusu madirisha ya adui, watanionaje? Watanifikiriaje? Labda mimi ni mtenda dhambi ndio maana nimeingia mahali hapa, au nimemwasi Mungu. Maneno hayo ya aibu, ya hofu, unaona aibu mbele za watu, ni mimi tu nayeuguaga kila siku, au huenda nimemtenda Mungu dhambi. Maneno mengi ya kujihisihisi ndio yatakayo kukusababisha ushindwe jaribu. Ayubu alikomaa kwa sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe. Tena mtu aliyekuwa wa karibu na yeye ambaye anamuomba nipe maji anampa, nisogezee yako kadawa anampa, nipe maji ya kuoga anampa, si ndio? Njoo tusimame hapa tumuombe Mungu, wanashirikiana. Ina maana ni mtu ambaye alikuwa amemwamini kwamba ni mtu wake wa karibu wa kumsogeza na kumfikisha sehemu anayokwenda. Alifanywa akageuka akawa ni mbaya kwake. Ila Ayubu alisimama. Wapate mema tu, wasipate na mabaya. Alisikiliza Mungu anasema nini. Mabaya ndio ya kwetu, na ndio hayo yanayotusogeza daraja tuweze kuvuka, kuweza kumpatia Mungu nini? Utukufu. Kwenye baraka hakuna kusema eti kwamba kuna jaribu, tunadanganyana. Kwenye baraka kuna jaribu, unaenda kuzikusanya leo, unapata kazi, unaenda kazi, unarudi, unafurahi, unakula na kunywa. Hilo ni jaribu? Sio jaribu. Kwenye mabaya ndiyo majaribu. Hiyo ni barashishi Mungu amekupa, upate pesa, ushibe, watoto waende shule. Hiyo za kuambiwa kwamba Mungu anaposema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, hizo ndio barashishi sasa anaanza kukupa, anakupa, unakula vizuri, unakunywa vizuri, unafanya biashara, unapata, unabarikiwa, si ndio? Lakini unapoingia kwenye kikaango, hayo ndio majaribu. Hayo ndio majaribu ambayo unajua yatakutoa hatua moja kupeleka hatua nyingine. Ayubu akashika mpaka na vigae, akijua kwamba tumaini lake lipo, akijua kwamba iko siku Mungu atanitoa kwenye shida hii, akijua kwamba mwenye haki hajawahi kuachwa. Bwana Yesu asifiwe. Amesimama mbele za Mungu, anasema Mungu aliponiweka mahali hapa ni lazima atanivusha. Adui anakuja anamwambia Mungu wako kashindwa huyo, wewe mkufuru kafanya nini? Ukafe. Naye akajua atakapomkufuru Mungu naenda kufia wapi? Kuanguka jehanamu, si ndio? Akashikamana naye. Maana neno mkufuru sasa alikuwa anampeleka kubaya yule. Aseme sasa Mungu wangu huna nguvu yoyote, nimeteseka kiasi hiki hunioni, sasa ni bora uniue. Sasa sijui angemkufuru kwa lipi? Wewe Mungu huna nguvu, na yenyewe ni kufuru. Lakini Ayubu alisikiliza Mungu, akamweleza ukweli wa maneno. Unataka kufanana kama, kumbe wapumbavu ndio wanaangusha wenzao. Bwana Yesu asifiwe. Maana Ayubu ndiye alimwambia unataka kufanana na mwanamke wapumbavu. Ina maana kumbe mwanamke mpumbavu anaangusha mwenzake. Kwa hiyo kikubwa hapa ni kumsikiliza Mungu. Ayubu alimsikiliza Mungu, akapata na majibu ya kumjibu mke wake. Hapo mimi sikusikia kwamba kuna habari iliendelea. Baada ya kuambia kwamba mwanamke mpumbavu, iliendelea hapo habari, waligombana, walifanya nini? Hapana. Hilo ni fundisho ambalo nimepewa, nisifanane na mwanamke mpumbavu. Ina maana huyo mpumbavu ndio anaweza kumwangusha mwenzake. Na kama ndio huna sauti ya kumsikiliza Mungu anakuangusha. Na kama una sauti ya kumsikiliza Mungu kama Ayubu, utasimama. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu hakutenda dhambi kwa neno hilo. Ina maana yule mpumbavu alikuwa, neno upumbavu sio tusi. Ina maana unakijua kitu alafu hukifanyi. Unakijua alafu hukifanyi. Ina maana yeye kabisa anajua kwamba Yesu Mungu anaweza akamuokoa mtu huyu, lakini bado anaenda kumdanganya ili amkufuru afanye nini? Afe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inatakiwa tuwe makini katika mambo tunayoyapitia, makini sana katika kuishi mwenendo wa Kristo. Wengi wanaangukia kwenye majaribu wanayoyapitia. Kuwa makini kuliishi neno na kumsikiliza nani? Kumsikiliza Mungu anasema nini katika maisha yako. Naomba tukamalizie huu mstari. Naomba tusome huu mstari wa Samueli wa kwanza 15 mpaka mstari wa pili. Samueli wa kwanza 15 mstari wa kwanza na wa pili.
Biblia inasema, wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi: nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri.
Amina. Hebu soma tu mstari wa kwanza na wa pili.
Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa sikilize sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi: nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatenda Israeli.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sauli tumesikia alivyokuwa ameambiwa aisikilize sauti ya nani? Sauti ya Mungu, na ayatie maneno ya Mungu ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Ayatie maneno, aisikilize sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Ndiyo maana hata sisi jioni ya leo tunajifunza kusikiliza sauti ya Mungu na kuliishi neno. Tuyasikilize maneno ya nani? Maneno ya Mungu. Huyu ndugu yetu Sauli ilifikia sehemu hakuyasikiliza hata maneno ya Mungu. Huyu Sauli ndiyo mfano wetu tosha. Alifikia sehemu hakusikiliza sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Mungu anamwagiza, nenda kapigane na nini? Na Waamaleki. Anaenda kupigana na Waamaleki, ameambiwa futa kabisa. Kwa sababu Mungu hapa alikuwa anajilipizia kisasi. Hawa watu waliwatesa wana wa Israeli kipindi wanatoka wapi? Wanatoka utumwani. Mle njiani akafika wakaanza kuwazuia, wakawa wanawapiga. Kumbe Mungu amekasirika. Si ndio? Akapatikana mtawala Sauli. Kwa hiyo Sauli sasa akapewa ile kazi aweze kufanya nini? Aweze kuitekeleza. Kufika mbele Sauli akafanya ya kwake. Amesahau kama ameambiwa isikize sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Kapigana vita, kapigana vita, kapigana vita. Baada akamshika yule mfalme Agagi wa Amaleki, akamwacha hai. Wakati ndio nchi. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye nchi si ni Dr. nani huyu? Samia. Ina maana anamkamata afa anamhifadhi. Ina maana watu wa chini bila kuagiza yeye wafanye vile wangeyafanya. Wakamhifadhi. Akamwacha. Wakaendelea huko wakahifadhi vinono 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 vile vibovu bovu ndio wakaangamiza. Kwani Mungu ndio alimtuma hivyo? Sali amwambia vyote. Ndio mimi na wewe. Mimi na wewe tunatakiwa tumsikilize Mungu kwa maneno yake yote. Akisema fanya hivi, fanya. Acha, acha. Maliza, maliza. So unaambiwa uingie katika ulimwengu wa roho, uanze kupambana na majeshi ya adui katika ulimwengu wa roho. Katika kupambana huko unaambiwa kupambana labda na katika ulimwengu wa roho sana sana tunapambana na pepo wabaya, nguvu za giza, nguvu za kichawi, si ndio? Unaanza kupambana, unaonyesha na mama yako yumo kwenye mapambano, unaanza kupambana na wengine, mama yako unamwacha. Bwana Yesu asifiwe.
Mbona Mungu amekuletea mpaka mama yako? Sina maana ni jeshi lote liko pale. Unaanza kupiga wengine kwako unamwacha. Huyo ni Mungu wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani unageuza upanga kwa wengine, kwako unaacha kuugeuza. Mungu ameona hata huyo hastahili kuishi. Kwani uanze kuua wengine wakati wa kwako yupo Mungu amekuonyesha? Pigana vita, yeye mwenyewe atashinda. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kuchukua vinono vinono eti anamhifadhia Mungu. Mungu amemwambia anataka vinono. Vile unavyoviona kwako vina faida, Mungu havitaki. Anataka uvitwange, uviangushe vyote ili ajipatie nini? Utukufu. Lakini utakapoviacha vingine, Mungu ajipatie utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kama ilivyokuwa siku ya Jumapili, jinsi Mungu alivyofanya marekebisho yake yeye mwenyewe kwa watu waliokuwa wamekusudia kuwarekebisha. Isitoshe hata katika kundi lote lilioenda mahali pale, labda alikuwa na haja hata na mtu huyu, au alikuwa na haja hata na hawa wawili ambao anataka kujivunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akapitisha operation yake. Sasa kwa yule aliyekuwa na haja naye, anajua kwamba Mungu ameondoa nilichokuwa nacho kibaya, kilichokuwa kinanikwamisha, kilichokuwa kinaniharibia maisha yangu, sasa nimebaki huru. Ina maana Mungu alifanya operation yote. Lakini kwa yule mtu ambaye alikuwa hajui, anaweza kuona kama vile wamezihakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asiyejua anaweza kuona kama vile wamezihakiwa au wametiwa aibu au wamefanya nini. Yesu kipindi anavuliwa zile nguo, ilikuwa ni aibu au sio aibu? Lakini mbona aliendelea mbele? Alisonga mbele. Ukitaka kuponywa usitafute sababu. Mwachie Mungu afanye operation. Adui akija mwambie nyamaza kimya. Mimi ninasonga mbele na mwangalia Yesu. Huo ndio ukombozi wako. Ndani ya operation maadui wanasimama, wanakufuata, wanakuambia ulijisikiaje? Wewe uliona ulikuwa sawa kabisa pale. Alipofanya hiyo neno lilikuwa liko sawa lile? Hapana. Huku ni kudhalilishana. Umezalilishwa wewe kuliko alivyodhalilishwa Yesu. Mbona Yesu alipata mateso makali? Ndio maana naambiwa ukitaka kukunywea kikombe, jikane na kile kikombe unachokinywea. Ukitaka kuubeba msalaba, ubebe mpaka mwisho. Usisikilize maneno ya mtu, usisikie kelele za mtu, utaupata ukombozi wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ndio haya ya Sauli, anabakisha vingine. Mpe Mungu vyote, asafishe, akufanye kuwa chombo kilicho kiteule ambacho anajivunia kama wakina Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimetangulia kuwaambia, yule baba akaniuliza, bado upo? Maana najua ibada iliyo safi au kanisa lililo safi ni lazima mkemewe, ni lazima muonywe, ni lazima mrudiwe, msimame katika msimamo. Kwa hiyo akaniangalia, bado nipo, niende wapi? Kwa hiyo hapa kuna kukemea na kurudiwa. Liishi neno, msikilize Mungu, utaweza kuvuka. Bila hivyo utatafuta sababu. Ila kwa mtu anayeliishi neno, anashangilia, anamshukuru Mungu, ameniondoa kwenye shida niliyokuwa nayo. Na Mungu atubariki sana. Neno la Mungu limeishia mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Nitakwenda tu kuomba kwa ajili ya neno. Huku mzee wa kanisa atakuwa anapita kwa ajili ya neno. Kufunga kipindi na mengine aliyopo atatuambia. Nitaomba. Mungu wa rehema, Mungu wa neema, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, mtetezi wetu, amani yetu, nguvu yetu na ushindi wetu Bwana. Nina kila sababu ya kukushangilia, na kila sababu ya kukutukuza, na kila sababu ya kukuinua Bwana Yesu. Ninasema asante Baba yangu, Mungu unayenipenda kupita upeo, Unatupenda kupita upeo Bwana. Jioni ya leo umesema nasi, tukusikilize wewe Bwana. Tuliishi neno lako Jehova. Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji nguvu kutoka kwako. Hatuwezi sisi, ila tunaweza kwa wewe utakapotuwezesha. Roho Mtakatifu akatufundishe, akatukumbushe, akatuongoze, tukayashike maneno yako sawa sana mapenzi yako Mfalme, tukaliishi neno sawa sana mapenzi yako Kristo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninamsambaratisha huyu adui na kazi zake, anayerudi kuja kunong'ona na kutuzoofisha. Ninamkemea kabisa kwa jina la Bwana wa majeshi. Ninamtokomeza kuzimu, akafie kuzimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hey, Bwana Yesu, neema yako itufunike, nguvu yako itufunike, uweza wako utufunike. Baba, ukatutetee na kutupigania kila panapoitwa leo Bwana Yesu. Na hata ambao sijaombea, ninahitaji Roho Mtakatifu akayaombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.